Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kubwa na nguzo ya uimara wa Simba Sports Club na ujenzi wa Simba kubwa. Manake hivi sasa sijashindwa, ni mwendelezo.
Ulishindwa wapi? Mwendelezo. Kwa umeplay part yako.
Yes. Nimeplay part yangu. Kwa hiyo tuko vizuri kwa sababu anakuja mwingine kwa mujibu wa taratibu za kikatiba, basi ataendeleza pale nilipoachia, kwa sababu mazungumzo yako vizuri, mazingira tumeyaweka mazuri, kwa sababu ni vijiti vya kupokezana, hakuna aliyeshindwa wala anayeweza.
Nikutoe nje ya swali, ulikuwa ukisikika muda fulani kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba ulitamani usianze uchaguzi, kuna jambo lingeanza kabla ya hili jambo la leo. Ni jambo gani ambalo ulikuwa unatamani kwanza ushauri kwenye kabineti yako, kwa uongozi mwanze nalo kabla ya hili la leo?
Unajua uongozi ni jambo la pamoja. Hakuna mtu anayeweza kuongoza klabu kama Simba au Yanga au hata taasisi au nchi yeye peke yake. Ni uongozi wa pamoja. Maono yanaweza yakatofautiana, lakini mwisho wa siku lazima muende na uamuzi wa aina moja. Kwa hiyo yapo mambo ambayo yangetakiwa yafanyike ili twende kwenye uchaguzi, lakini tumefika mahala tumekubaliana uchaguzi ufanyike.
Yale ambayo hajafanyika
Yatafanyika baadaye.
ukiwa nje sasa wewe.
Siko nje, mimi niko ndani ya bodi.
Lakini kwenye kile kiti cha mara ya kwanza ulitamani kuna mambo yapiganiwe kwanza.
Ule ni ushauri. Ushauri unaruhusiwa na ushauri si dhambi, na kukataliwa vile vile si dhambi.
Si dhambi. Si dhambi pia.
Wenzako wanaona tufanye hili kwanza kabla ya hilo unalolofikiria wewe.
Kabisa.
Nayo ni sehemu ya uongozi.
Umetupa hadithi leo moja wakati uko nchi uko Swaziland kama sijakosea, kama nimetamka bado tunaweka sawa, kwamba saa 6 usiku ulikwenda kwenye uwanja kufanya mambo yetu bila shaka ya kuona kama klabu yako ya Simba inapata chochote kile. Baada ya pale Watanzania wanaoishi katika hiyo nchi wakakuchukua hai hai ili wakunusuru na uhai wako. Nataka utupe simulizi fupi hii story ilikuwaje kuwaje ili Watanzania wenye umri mdogo kama mimi tusikie makubwa kutoka kwa mzee wetu.
Simba tuna utaratibu kwa sababu tunaenda kuwa timu kubwa. Kabla ya mchezo wowote, kwa mfano hivi tunakwenda tarehe 12 au 13 weekend hii inayokuja tunacheza AS Vita kule Kinshasa. Ni lazima kunakuwa na advance party. Jambo ambalo zamani hatukuwa nalo kwa sababu ya uwezo wa kipesa. Kwa hiyo tulipocheza na Mbabane Swallows, ni Highlanders Swallows.
Highlanders Swallows.
Ni walikuwa wanaitwa Mbabane
Mbabane Swallows.
Swallows. Tulianza nao ile ligi ya mwaka juzi ya mabingwa wa Afrika.
Mkajipigia.
Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye advance party. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nilivyokwenda kufanya kule ni kuhakikisha mazingira yanakuwa ni bora kwa Simba kushinda. Sasa miongoni mwa mazingira yale ni kuhakikisha uwanjani pale hakuna ukakasi. Sasa inahitaji moyo wa ujasiri. Kule ndio mara yangu ya kwanza, ni ugenini, sio kwetu. Kwenda kuingia uwanjani saa 6 ya usiku, nchi ya ugenini, inahitaji roho ya ajabu ngumu. Kwa hiyo niliweza nikaingia uwanjani saa 6 usiku, na aliyokuwa amenisindikiza alikuwa na hofu kubwa. Akasema tunafanyaje? Nikamwambia wewe twende, ndio kuipigania Simba. Kuipigania Simba lazima ujitoe nafsi yako, kufa au kupona. Kwa sababu unaweza kufikiria hata wewe nchi ya ugenini, si kwenu, ndio mara ya kwanza unafika usiku saa 6 uwanja wa nchi ile wa taifa unakwenda kuingia ukasafishe mazingira, ni jambo linahitaji ujasiri mkubwa. Kwa hiyo niliingia mle ndani nikatoka. Kwa hiyo baadaye wakati mimi natoka nimeondoka, wale ndio wanagundua kwamba kulikuwepo na mtu. Kwa hiyo kesho yake asubuhi ile mapema sisi tunakwenda pale kwenye pre-match meeting na mambo mengine, ndio askari wakawa directed kwangu wanikamate. Kwa hiyo kule bahati nzuri kule Swaziland kuna Watanzania wengi. Kwa hiyo wale wanapoongea ile lugha yao, wao wanasikia, waisha kuwa kule muda mrefu, wanajua lugha yao. Kwa hiyo nikaona wananivamia wale Watanzania, wakaniingiza kwenye gari, wakanikimbiza.
Wakakimbiza.
Wakanikimbiza.
Nataka kuniambia science ya mpira wa Afrika bila kuwa na watu watatu wanakwenda viwanjani usiku, ndio maana klabu zetu za nchini zilikuwa hazifanikiwi sana.
Hapana, hakuna science ni science. Ila science zinaweza kuwa chemistry ni science, Physics ni science.
Ndio.
Biology ni science.
Hata mathematics ni science.
Na history ni science. Una habari hizo?
Science ya jamii ipo na science nyingi zipo.
Hata literature Literature ni science.
Ni science. Maisha ni science.
Maisha ni science. Kwa hiyo tuko pamoja.
Tuko pamoja. Neno la mwisho kwa wana Simba.
Neno la mwisho kwa wana Simba ni kwamba nawapenda. Wamenipa heshima kubwa.
Nimepata nafasi ya juu ya kuongoza klabu yetu ambayo tunaipenda.
Ndio.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwaangusha, nitakuwa nao daima. Kwa kweli nitaendelea kuwaheshimu.
Kwa kweli ataendelea kuwaheshimu sana mzee wangu, naomba tuseme asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.